Maana wewe ndiyo kanisa la Mungu, na kitu Mungu anachotaka kwako ni kuosha masababu. Pea Mungu sababu inayoeleweka.
Amen.
Lakini sababu isiyoeleweka hiyo haitakusaidia. Malizia.
Wala kunyansi wala lolote kama hayo,
Wala lolote kama hayo,
bali liwe takatifu lisilo na mawa.
Liwe takatifu na lisiwe la mawa. Amen.
Amen.
Kiswahili ya Kongo mawa inamalizia aje hapo mtumishi? Kiswahili cha Kongo. Wacha niangalie kwenye tafsiri nyingine, nitafute neno mawa kwa lugha ya Biblia nyingine, wa Efeso 5. Hiyo mawa tunaipata ni mwisho kwa 27.
Mwisho
Mawa tuone inasema, apate kujiletea kanisa utukufu lililo na lisilo na doa wala kunyunyuzia wala wa lolote, bali takatifu na lisilo na hatia. Wa hatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Mimi mwenye hatia
Kombolewa.
nilikuwa na hatia nikakombolewa. Sasa kumbe kanisa halihitaji tena kuwa na hatia, kwa sababu hatia ilikombolewa. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Alikomboa hiyo hatia. Kwa hiyo sisi tena si watu wa hatia. Jambo la pili, nashuka. Hilo ni la kwanza. Tumeona ya kwamba neno limelinganishwa na maji kwa sababu ya kutusafisha. Maji yanasafisha mwili na neno linasafisha roho na kutufanya kuwa mashujaa katika kanisa la Mungu. Jambo la pili, maji yanalinganishwa na neno kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Maji yanalinganishwa na neno kwa sababu ya nini? Tunaona ya kwamba maji yanalinganishwa na neno kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Hii ni ngumu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni ngumu. Roho Mtakatifu. Na hapa kuna watu hawajui Roho Mtakatifu hapa. Mwenyekiti wa vijana. Hapa kuna watu hawajui Roho Mtakatifu. Hapa kuko watu hawajui Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maji tutamjua hapo. Maji yanalinganishwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini yalinganishwe na Roho Mtakatifu? Kwa nini yalinganishwe na Roho Mtakatifu? Hebu tusome kwenye kitabu cha Yohana sura ya 7. Yohana sura ya 7. Yohana sura ya 7
Yohana 7
38 39 inasema hivi.
Yohana 7:38 39 inasema, aniaminiaye mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani.
Yeah.
Tunatafuta kwanza maji, inaanza kutupatia mito ya maji. Yatatoka kwa nani? Anayemwamini yeye. Yeye nani? Yeye Yesu Kristo. Kwa hiyo tunakuja kuona mito ya maji kwanza itaonekana kwa watu wanaomwamini nani? Yesu Kristo. Shuka
39.
39.
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho.
Na neno hilo Alilisema katika habari ya Roho. Sasa wewe uniambie, katika habari ya Roho linasemekana namna gani? Malizia.
Ambaye wale wamwaminio
Ambao wale wamwaminio
watampokea baadaye.
Oho, watampokea
Baadaye.
Baadaye.
Amen.
Amen. Hivyo vivyo.
Kumbe wanapompokea mito ya maji inakuwa ndani Amen.
Ndani yao.
Amen.
Kumbe mito ya maji ni mfano wa Roho Mtakatifu. Umemalizia?
Bado.
Malizia.
Kwa maana Roho alikuwa ajaja
Kwa maana Roho alikuwa ajaja
Kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Agano la Kale Roho alikuwa. Munielewe vizuri. Katika Agano la Kale Roho alikuwa. Na ni roho gani alikuwa? Na huyu ambaye anasemwa hapa ni roho gani? Maana tuna aina, ngoja niseme kwanza, tuna aina mbili za roho. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna aina ngapi? Kwanza mbili za roho. Roho wa kwanza ninayesema alijulikana kwa Roho wa Bwana, Roho wa Mungu. Amen.
Amen.
Huyu ndio roho wa kwanza. Halijulikana kama Roho wa Bwana, akajulikana kama Roho wa Mungu. Isaya inasema aje? 61. Roho wa Bwana Mungu. Roho wa nani? Wa Bwana. Nisomee hapo vizuri. Roho wa Bwana Mungu. Huyo ni roho wa kwanza. 61 1 61 61 1. Nasema
Isaya 61:1 anasema, Roho ya Bwana Mungu,
Roho ya Bwana Mungu
juu yangu,
hii juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hiyo ukienda kwa Luka utaipata. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Ninataka kusema nini? Katika Agano la Kale tulimtambua kama Roho wa Mungu. Roho wa Mungu katika Mwanzo akakaa juu ya vilindi vya maji. Huyo ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu huyo huyo ninayemuongelea ndiye aliyeongoza manabii na mitume wakati wa Agano la Kale. Tuko pamoja? Huyo ndiyo Roho wa kwanza tunayemzungumzia. Roho wa pili anayesemwa hapo amegeuzwa. Roho huyu wa kwanza alijulikana Roho wa Mungu, Roho wa Bwana Mungu, Roho wa Mungu. Lakini huyu tunayemwongelea wa pili hakajulikana kwa jina ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio tena Roho wa Mungu, anakuwa Roho Mtakatifu. Na utofauti wa huyu kuitwa Roho Mtakatifu na utofauti wa ule kuitwa Roho wa Mungu ni gani? Amen.
Amen.
Ili tuwe tunaelewa kile tunachokiongea. Utofauti wa ule kuitwa Roho wa Mungu na utofauti wa huyo kuitwa Roho Mtakatifu ni gani? Katika sura ile ya 38 inasema ya kwamba nyinyi wale wanaoniamini watakuwa ndani mwao ni vijiti vya maji. Amen.
Amen.
Lakini ni kwa wale wanaomwamini, na watakuwa kwa hiyo hali kwa njia gani? Pale ambapo Roho atakuwa ndani mwao. Lakini huyo Roho alikuwa hajatukuzwa kwa sababu Yesu alikuwa bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu katika Yohana ukianzia 16 anaambia wanafunzi, muniache niende. Nisipoenda Roho Mtakatifu hatakuja kwenu. Hiyo tunaita ni ahadi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tunaona wakati wote ambapo Yesu alikuwa na wale wanafunzi, wakati Yesu alikuwa na wakina Petro, wakina Yohana, Roho Mtakatifu alikuwa bado. Yesu mwenyewe alikuwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ambaye ni Baba, Mwana na yeye mwenyewe alikuwa pale kama mwana. Yeye mwenyewe alikuwa pale kama Roho. Yeye mwenyewe alikuwa pale kama Mungu. Biblia inasema vyote vilifanyika kwake. Pasipo yeye hakuna lolote lingefanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yeye alikuwa na vyote pale. Amen. Sasa wakati wa yeye kwenda alisema sitawaacha mayatima, nitawatumia sasa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kumbe kutumiwa kwa Roho Mtakatifu, yeye kazi yake ni kutuongoza, kuweka vijito vya maji ndani mwetu na kutuelekeza katika kufanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Nafikiri imeeleweka. Ndio maana Wanafunzi waliambiwa waende Yerusalemu, wangoje Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu aliposhuka kwao, huo ndio mwanzo wa kanisa la mitume na manabii, ambalo sasa ndo kanisa tuko ndani, kanisa la mitume na manabii linaongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu alinganishwa na maji. Yesu alizungumzia maji ya uzima. Sasa tuangalie, ikiwa yeye alizungumzia maji ya uzima, maji ya uzima tunayapata wapi? Maji ya uzima tunayapata ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akimaanisha Roho Mtakatifu ndiye anayetoa uhai wa milele. Wa milele. Hatuna uhai wa milele isipokuwa Roho Mtakatifu. Anayetupatia uhai wa milele ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila Roho Mtakatifu hatuna uhai wa milele. Kwa hivyo kanisa linahitaji kuwa na vijito vya maji. Kanisa linahitaji kuwa na toba. Kanisa linahitaji kujitakasa. Kanisa linahitaji kujichunguza kila wakati. Na kanisa alihitaji kuwa na masababu. Masababu, masababu, masababu. Kanisa alihitaji kuwa na masababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Masababu yote yalitengenezwa siku ya Pentekoste. Ndipo palitengenezwa masababu yote.
Amen.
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 Maana siku hiyo walikuwa watu wa makabila mbali, lakini siku hiyo yalipatanishwa. Siku hiyo kulikuwa lugha mbali mbali, lakini siku hiyo walitengenezwa na kuwa lugha moja. Na baada ya kutoka pale, kanisa lilitoka na lugha moja, kanisa lilitoka na kabila moja, na kanisa lilitoka na nguvu moja. Kanisa liliondoa masababu, kanisa liliondoa vikwazo. Maana siku ile walisema wale ambao walikuwa wamaskini, watu waliuza vitu vyao kwa sababu ya kusaidia wamaskini. Siku hiyo ndani humo hamkukuwa tena tajiri na hamkukuwa nani maskini. Kwa hiyo wote ni matajiri na wote ni wamaskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakubali kuwa wamaskini wa mwili, lakini tuwe matajiri wa kiroho.
Amen.
Na Bwana atubariki.
Amen.